Nafurahi sana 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 sana. Furaha nilionayo ni kwa sababu Simba anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni wa kimataifa, na Simba anaendelea kuwaambia watu kwamba anaweza kuendelea kuwafundisha kwa sababu East African Central mnyama bado anaendelea kutamalaki. Imagine amefika hatua finali msimu jana, watu wakachukulia kawaida kawaida hivi. Leo wanaenda kucheza na Nsingizini Hotspurs pale Eswatini, wanashinda goli 3-0, yani 3 karai, 3 duara, 3 yai, 3 sahani, 3 sinia, alafu kocha mpya, alafu anaitwa meneja mpya. Yani meneja mpya anaenda kuwapa ushindi mkubwa namna hii. Sasa inadhihirisha kwamba kuna watu wanapaswa kukaa chini na kuchukua kalamu na karatasi na kuanza kujifunza hiki ambacho Simba anakifanya. Yani Simba ni kama mwalimu sasa ambaye anatoa darasa kwa wanafunzi bana, andika hapa hivi, andika A B C D. Sema baba, sema mama, sema bibi, sema babu. Kwa nini? Kwa sababu anajua namna ya kucheza mechi za kimataifa. Kwanza anaogopwa. Anaogopwa, anatishia kwa maana kwamba tayari amesha cement ubora wake. Yuko nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kaenda robo finali 7, CAF Champions League, CAF Confederation, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo ameshamfunga Ahly, kashafunga watu vigogo wengi sana. Kina Wydad Casablanca hapa, kina Kaizer, kina Orlando, kashapiga sana kina AC Vita. Vita ndio amepigwa kama mtoto amebabuliwa kama ngoma. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba huyu mnyama amefika hapa. Kwanza wao watakachofanya kwanza wataanza kuwasoma. Badala wao ndo wasomo wako ugenini, wao ndo wanawasoma Simba, wanaingia vipi uwanjani kwenda kutafuta matokeo. So my point ni nini? Kwamba Simba anaendelea kutoa darasa na kufundisha watu namna ya kucheza ugenini.